Mwenzangu Emmanuel Toa anazidi kuiandaa, lakini tuangazie taarifa nyingineyo ambapo mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alasiri ya Jumapili ameikagua nyumba ambayo serikali inamjengea bingwa na mshikilizi wa rekodi ya dunia marehemu Kelvin Kiptum katika eneo la Cherunya, kaunti ya Uasin Gishu. Wahandisi wako mbioni kuhakikisha kwamba wanakamilisha nyumba yenyewe ifikapo Alhamisi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi kuhusu nyumba hiyo inayotumia teknolojia ya kisasa.
Maandalizi ya kumjengea Kelvin Kiptum Cheruiyot nyumba katika eneo hili la Cherunya, kaunti ya Uasin Gishu yamefikia kileleta. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alifika hapa kukagua mradi huu ambao anasema utakuwa umekamilika mnamo Alhamisi.
This house will be completed by Thursday because the funeral will be on 24th, on 23rd, on Friday 23rd, when the funeral is going to be held here. So otherwise, I'm satisfied, though saddened, but I'm satisfied with the works that are going on here.
Mnamo Ijumaa, Rais William Ruto, viongozi wa kitaifa na kaunti wanatarajiwa kuhudhuria mazishi ya mwenda zake.
Kiptum was a hero. Kiptum was a hero of this country, and not only this country, the entire world had already trained their lenses on him because the kind of speed that he was increasing in every other race was unprecedented. In fact, it was a tragic loss because we were seeing him rising every other day.
Vilevile tulifanya mahojiano na wadau katika sekta ya mipango na ujenzi na wamaanisha jinsi nyumba hii inatumia teknolojia ya kisasa.
The technology that we are using here, I think it might be the first to be used within this region. That is the light steel, light gauge steel. If you look at the steels that we are using here, an ordinary person will say that it's more of aluminium. That is, it is a 3-bedroom that is normally referred to as en suite. Now what we are doing currently, what is ongoing, is the boarding. Boarding will happen both inside and outside. Then immediately after the boarding from outside, we are going to put on something we call the membrane. Require us not even 7 days, less than 7 days.
Hata wakaji, watu wanatoka sehemu za mbali wanasema kuna nyumba inajengwa na teknolojia, lakini mpaka sasa hii mpaka mimi mwenyewe sijaamini bwana.
Tunaomba serikali pia kama wanaweza embrace technology wakati wanajenga administration blocks.
Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Cherunya, kaunti ya Uasin Gishu.
Uzito wa kesi ya mzozo wa hospitali ya Nakuru.